Mambo vipi mtazamaji wa JC Media Africa, mimi naitwa Juhudi Chama. Unaweza ukaendelea kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali chap kwa haraka. Moja kati ya story ambazo zinatembea sana siku ya leo ni hii story ya Harmonize kupiga marufuku wimbo wake kupigwa mahala popote na sehemu yeyote. Hii imefuatia baada ya Tundaman kutumia wimbo huo kama remix. Ametumia biti lakini pia ametumia melody ya wimbo huo. Harmonize ameandika ujumbe pale Instagram, ameandika kwamba Tundaman ametumia biti ya Yanga lakini pia ametumia melody ya wimbo huo wa Yanga hii unaifungaje bila kunishirikisha wala ruhusa yoyote. Nikimfikisha mahakamani nitakuwa namuonea. Sina shida na hela ila inanidisturb makolo wanaotumia huo wimbo kwenye matokeo haya mapya na mabaya kwetu. Na kuheshimu sana Tunda, futa huo wimbo please. Harmonize hakuishia hapo, akaja tena akatoa angalizo kwamba staki wimbo wa Yanga bingwa upigwe sehemu yoyote, sio kumbi za starehe wala sehemu yoyote yenye makusanyiko mpaka nitakapowajulisha. Asanteni sana, natarajia ushirikiano ndugu DJs. Alafu ngoma za kupiga ni nyingi mno, pigeni hii mpya ya Nandy, alafu katagi pale Yanga bingwa. Hii ni moja kati ya ujumbe ambao ameudondosha Harmonize. Nini unadhani kinaendelea kati yao hawa wawili? Wakati juzi hapa tumeona hii video hapa ikiwa inatembea sana wakiwa wapo pamoja, japo kwenye hii video ukiangalia unaona kabisa Harmonize kama hana time ya kusogelea kwa Tunda, kama hapo unaona alikuwa anaondoka kama hataki arekodiwe. Wewe una kipi cha kuzungumza zaidi? Nikwambie, dondosha comment yako hapo, lakini hakikisha umesubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata matukio mengi zaidi na zaidi. Lakini tutachimbua chanzo zaidi cha Harmonize kusitisha huu wimbo kupigwa mahala popote. Mimi naitwa Juhudi Chama, hii ni JC Media Africa. Hakikisha kwamba umesubscribe ili upate story nyingi zaidi na zaidi. Bye bye.